Mwenyekiti wa mtaa wa Makanya Magomeni, Chano Abdallah Chano, ameiomba serikali kuwajengea mfereji katika kipande kilichobaki cha ujenzi wa mfereji wa Mto Ng'ombe kinachopita katika mtaa wao ili kuwasaidia wananchi wanaoathirika na maji machafu ambayo huingia ndani ya nyumba zao kipindi cha mvua. Wakizungumza na EATV jijini Dar es Salaam, wananchi wa mtaa huo wameeleza athari za kiafya wanazozipata kutokana na maji hayo, hasa kipindi cha mvua za masika, ikiwa pamoja na magonjwa ya tumbo na kuhara, huku usalama wa watoto wao pia ukiwa mashakani.
Mimi nishatumbukia siku moja, maji amenichukua, nimekunywa maji, tumbo likali na kama lina miba, nikaenda hospitali kupata dawa nikapata nafuu.
Changamoto hii imekuwepo ni ya muda mrefu sana, kwa sababu nikiwa kama ni kiongozi wa eneo hili na huwa unapata malalamiko mengi kupitia wananchi wetu wa eneo hili. Watoto ndo kama hivyo unavyowaona wewe mwenyewe, huwa yani wakishaona eneo hili wapo wanakuwa karibu sana kwa ajili ya kucheza, huwa hawajui madhara yake. Lakini kama serikali itakapokuja kuwaboreshea na kuweka ile eneo, najua itakuwa vigumu sana kwa wao kucheza.
Serikali naiomba kama hivi ilivyoanza imalizie ili kuleta utulivu kwenye maeneo yetu. Mvua inaponyesha watu wanakuwa na taharuki. Kwa hiyo naiomba serikali imalizie hapa ilipoishia, iendelee.
Tuendelee na Kurasa. Mwenyekiti wa soko la Kawe, Yusuf Abdallah, ameiomba serikali kurekebisha miundombinu ya barabara ya kuingia katika soko hilo sambamba na ujenzi wa kituo cha daladala ili kuchochea ukuaji wa biashara ndani ya soko hilo ambalo kwa sasa limedolola kutokana na wafanyabiashara kulikimbia na kwenda kufanya biashara katika maeneo yasiyo rasmi. Wafanyabiashara wa soko hilo wameeleza kuwa soko la Kawe ni moja ya masoko makubwa katika manispaa ya Kinondoni, lakini kutokana na kero ya miundombinu mibovu wamekuwa wakiathirika kiuchumi, ikiwa pamoja na kudumaa kwa biashara zao na kuongezeka kwa madeni kutoka taasisi za kifedha.
Kero yetu kubwa, tunahitaji stendi iwe inapitia huku, kwa sababu kiongozi wetu alishaomba stendi, akaenda akaandikia barua manispaa, akaandikia mkurugenzi wa SUMATRA, kweli wakaja akaangalia, alivyokuja kuangalia wakasema inawezekana kuweza kupata stendi, lakini kipindi kirefu toka tumeahidiwa bado hiyo stendi haijapatikana.
Hata mpangilio wa soko haupo. Unaweza ukaingilia hapa ukatokea kama vichakani. Humu mpaka wezi wanajificha. Mara kwa mara wezi wanakamatwa kwa sababu hapaeleweki kama ni soko. Katika hii bomoa bomoa wengi wameletwa, unavyoona ile eneo lote halina watu. Watu walijazwa humu. Wamekaa siku moja wakakimbia. Siku ya pili wakasema ndio mnaishi katika stage hii, sisi bora tukabanane hovyo kuliko kuishi maisha kama haya.
Kuna mivutano ambayo inaendelea tena ya kuonekana stendi iwepo Ukwamani ama iwepo Pekas. Nikaona juzi nimkumandikie barua mkurugenzi kwa ajili ya kumkumbusha kwamba hiyo hoja yao ya stendi kuwepo wapi iwepo wapi, tunashauri sasa ili ije hapa sokoni Kawe. Kwa hiyo tunamuomba sana mkurugenzi aizingatie barua yetu, atufanyie hisani hiyo, ajenge barabara hii, lakini pia aruhusu kuingia magari sokoni ili soko liweze kufanya vizuri na serikali ipate mapato yake kama ambavyo inatarajia kupata.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Uharibifu wa mazingira unaotokana na uchimbaji mchanga katika mto uliopo katikati ya eneo Mbopo na Msumi C na ndani ya jimbo la Ubungo, kata ya Mbezi, mkoani Dar es Salaam, imekuwa ni kero kwa wakazi wa maeneo hayo, hali inayohatarisha makazi ya wananchi kutokana na mto kupanuka. Wakizungumza na Kurasa, baadhi ya wananchi na viongozi wamesema ambapo imesemekana kwamba baadhi ya wachimbaji huwaonga baadhi ya viongozi wa maeneo hayo ili kuchimba mchanga, lakini mjumbe wa shina namba 5 Msumi C Darajani amekanusha tuhuma hizo.
Hili ni bonde ambalo lipo katikati ya Msumi na Mbopo, ambalo kinachojili hapa ni uharibifu wa mazingira kwa uchimbaji wa mchanga, ambao kwa upande wetu sisi wananchi na viongozi wa Msumi tumepambana kwa namna tulivyoweza kudhibiti hili jambo, kushirikiana na ngazi zetu za juu za kiserikali pamoja na jeshi la polisi.
Mpaka serikali ya mtaa wanajua, taarifa wanazo, wajumbe wanajua, washafuatilia, lakini mpaka sasa hivi jibu lao tutaenda polisi, tutaenda polisi, mpaka sasa hivi naona kimya. Diwani wa Msumi anajua, ofisi ya serikali ya mtaa Msumi pia tulishawaambia wanajua.
Hawajawahi kunionga, lakini wao wanafanya tu uharibifu wa mazingira na wenyewe wanajitamba, wanasema tunachota kwa sababu ili bonde la Mbopo, lile bonde si la Mbopo, bonde la Msumi.
Kwa hiyo kwa sasa hivi kuna hatua gani ambazo unataka kuzichukua ili kukomesha hiyo hali?
Mimi kwa hatua nilizozichukua mimi naona kama zimetosha kwa upande wa kwangu. Sasa nikatarajia labda uongozi wa Mbopo nao utaleta Hamshamsha ya kukataza wale watu wasituharibie ili bonde huku Msumi, lakini naona mpaka sasa kimya.